Mambo vipi popote pale ambapo unatazama, hii ni SNS. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana na kwenda kuzungumza na wakali wa 1 and 2 turntables na mashine zingine za DJ hapa town. Hawa ndio wanaishika ama miongoni mwa watu ambao wanaishika nightlife ya hapa nchini Tanzania. Dar es Salaam ndio makazi yao ya kazi na wanafanya vizuri sana. Katikati ni DJ FX, mwishoni kule ni DJ Scud. Scud yeye ametoka juzi tu Rwanda. Kulikuwa kuna nini kule mzee?
Yes. Rwanda niliitwa, tulikuwa tuna maongezi tu kuhusu yani maendeleo ya nchi yenu, vitu gani mnavifanya. Tulikuwa nchi ya watu tofauti tofauti.
Okay.
Yes.
Haukwenda kupiga kumbe?
Hapana, hapana, sikuenda kupiga.
Okay.
Tulialikwa tu mimi na wife wangu. Kwa hiyo tukawa ile part ya kuwakilisha watu wa Tanzania.
Aha.
Yeah.
Well, so nadhani FX na DJ Scud kila mmoja ajitambulishe kwa tuoneshe CV yake. Kwanza tuanze na DJ FX.
Mimi naitwa DJ FX, ni DJ napiga kidimbwi, Tipsy, Elements na sehemu zingine, tegemea na mwaliko pia. Alafu pia niko chini ya uangalizi wa DJ, I mean, uangalizi wa Sunday ambaye ni manager. Tuna kikundi chetu watu wawili ambao Sunday ni manager ambaye pia kuna muunganiko wa watu hapana, kuna muunganiko wa watu wawili ambao ni mimi na Vasley.
Sunday yupi huyo? Okay. Nikafikiri manager wa Wizkid. Ah.
Inajulikana kama The Dukes, ni Le Duke kwa Le Duke la Kifaransa, lakini kwa Kiingereza ni two, na kwa Kiswahili ni mbili.
Le Duke, Kifaransa hiyo. Okay.
Tuko ma DJ wawili. Yes.
Sawa. Scud, unapiga wapi?
Naitwa DJ Skadi, siku hizi wananiita Uncle Skadi.
Anko Ankali.
Uncle Skadi, unajua kutokana na mi napiga sehemu tofauti tofauti, sina sehemu moja maalum, lakini na work with Ommy Dimpoz and Twitter Vibe. Kama ulisikia issue iliyotokea juzi ya Buga Buga Kisajani wa jamaa majanga.
Majanga lazima utueleze imetoka tokaje hapo.
Yes, ndo washikaji nafanya nao kazi hao, ndo kampuni ambayo nafanya nao kazi pia, lakini pia mimi mwenyewe na vifaa vyangu na musician yangu.
Ehe.
Kwa hiyo nakodiwa kwenda kokote kufanya kazi. Kwa leo unaweza kunisikia niko Kenya, Uganda, si wapi, wapi Dubai, au niko Mwanza au Morogoro au Arusha.
Okay.
So sina sehemu maalum. Hata leo unaweza kusikia bwana, hata wewe kwa bwana, mimi na party yangu bwana Skadi, njoo tufanye. Tunakaa tunakuendesha, yeah.
Uko available. Okay. Sasa Scud, wewe umeanza lini kazi hii?
Long time, mimi na miaka kama 15 sasa hivi kwenye game. Ya muda mrefu sana. Nilianza Billicanas. Miaka hiyo si tulianza Billicanas ya nilifanya pale Billicanas kama miezi mitatu kwa ajili ya kujaribiwa. Yaani ukitaka kuingia Billicanas lazima ufanye miezi mitatu kwanza for free ndio wakuchague kweli wewe DJ mzuri au sio DJ mzuri. Ya, nilipopiga pale miezi yangu mitatu, before sijamaliza ile miezi mitatu ikafunguliwa klabu, Maisha Club nini, Dodoma. Ikabidi nikaenda zangu Dodoma kupiga mziki. So nimekaa Dodoma miaka 4, nikarudi Dar tena Maisha Club wakanirudisha Dar kina Majei.
Na kipindi niwahi kuongea na Ali akaniambia Ali B alikuwa Dodoma pia. Nilikuwa naye?
Yes, alinikuta mimi Dodoma.
Ah, okay.
Alinikuta mimi ndio nilienda kufungua na jamaa mmoja anaitwa Marioo. Baada ya kukaa kidogo, yeye alikuwa anakujaga tu kwa sababu ni DJ ambaye alikuwa yuko town. So unajua Dar es Salaam ni kila kitu. Kwa hiyo mtu ukisikia katoka Dar kaja mjini, kaja kijijini, lazima watu wote watamani kumwangalia na kitu gani special.
Yeah.
Kwa sababu Dar es Salaam ndio kila kitu, alafu huko kwingine kunafuata. Kwa hiyo alitukuta, then sisi tukam fall back, tukaja Dar. Kwa hiyo tukawa tunafanya together Dar.
Okay.
Yeah.
We FX ulianzia wapi?
Arusha. Inspiration ilitoka kwa mzee. After that, kwa sababu nilikuwa nasikiliza sana mziki wa nyumbani. Babangu anapenda sana mziki. Nilikuta hiyo. Kwa hiyo mimi kujiongeza sasa ndo kutoka mtaani kukuta baadhi ya watu wanapiga mziki. For the first time nilikutana na mtu anaitwa DJ Chris, yuko Mwanza sasa hivi, ni legend wa Mwanza.
Babu Chris.
Nilikutana naye, huyo mtu alikuwa anachezea sana laptop.
Anapiga kwenye laptop.
Mpaka sometimes unamkuta ana sugu huko kwenye vidole. Anapiga sana. Baada ya hapo alikuja nafasi mimi niliipata baada ya yeye kujiongeza. Alienda Kenya kusoma, kuongeza sasa kutoka kwenye laptop kuhamia kwenye mashine. Alivyorudi hakutaka tena kutumia laptop, lakini mimi alivyoondoka yeye mimi nilipata nafasi ya kupiga ile sehemu, kwa sababu ilikuwa ni mtu ambaye amefungua kampuni, ana watu, anajulikana, so ana Aandae event, una event yako, lazima umuite kwa sababu ana sound nzuri, ana vifaa vya kazi vizuri, kwa umuite. Kwa hiyo nilibaki mimi sasa kama kushika lile gap. Kwa wakati anarudi hakutaka tena kufanya zile kazi, ingawa anafanya mimi. Sasa wakati anarudi alikuwa na tabia, amini kumiliki kile chombo ilikuwa ni bado kwake yeye. Kwa akawa anakodisha 10,000 20,000 kwa siku, anakuja nacho pale ofisini. Akija anagusa the way alivyofundishwa huko alikotoka. Alienda Supremacy Sound.
Ah, ya hatari wa Kenya wale.
Yes. So alivyorudi akawa na skills za hatari. Afu alikuwa anapenda sana. Ili mimi nikawa naokota moja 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 moja. Sometimes anatoka anaenda kusalimiana na washikaji zake, anaiacha ile mashine pale. Mimi sasa ndo kugusa, aligusa hapa aligusa na hapa. Ili ikawa sasa mimi na claim kila siku. Kwa hiyo nilitokea mimi naijua mashine, sijafundishwa mashine. Yes.
Okay.
Yeah.
Wewe DJ Scott, nani alikutrain?
Mimi nilikuwa DJ lakini sio DJ ambao unaweza kumix au ukapanga playlist. Mimi nilikuwaga tu naingiza kaseti, unapiga, ikiisha unaitoa unaizungusha na peni, ukimaliza unaweka nyingine. Yani ni DJ fulani, yani hata wewe unaweza kuufanya kutoa kaseti tu kuweka kaseti, lakini najiita DJ. Nikaja kukutana na mtu anaitwa PQ, akaniambia huko ulipo huko sipo, njoo tukae hapa tufanye kazi, nikufundishe. Akanifundisha kweli. Mwanzo ilikuwa mgumu kwa sababu alikuwa ananiachia mashine kuanzia asubuhi mpaka jioni, sija mix hata nyimbo moja kaka.
Lakini unayo unaigusagusa.
Nipo tu nimekaa hapa nasikiliza nyimbo inaisha narudia, inaisha narudia, mimi kisha narudia. Mpaka niambie kaka, do utakuja kwa DJ wewe ninavyotaka. Bahati nzuri kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na passion nacho, nikaja kujifunza na nikafahamu, nikaja kukutana tena na Bon Love, naye akaniita, akanipeleka ofisini kwake kipindi hicho Msasani. Alikuwa na studio pale, akawa ananifundisha fundisha. Sasa hapa kwa Boni ndo nikutaka kama turntable wale, nikawa najifunza ma turntable. Boni akija anambia mtoto mbona ma turntable upige umekaa tu unaiangalia, ananipiga konzi bu, basi Boni nikimwambia mpaka yeye anacheka. Ananiambia mtoto nimempiga makonzi huyo. Yeah.
Okay. I see.
Yes.
UDJ ni kazi interesting sana. So nyi hamko redioni, hamjawahi kupiga radio?
For mimi nilisema kwamba kwa sasa yani mpaka nijikusanye nitoke mwenyewe, sitaki kutoka kwa kupitia mtu fulani.
Aha.
So au sitaki kuhiti kwa ajili ya redio. Kwa hiyo mimi nikiona muda wangu tayari kwenda redio, yeah, nitaenda redio, lakini sifanyi kazi redio. Ila redio huwa naenda kupiga mara moja moja, na aliko naenda napiga na rudi zangu.
Mara moja moja. Okay.
Yeah.
Effects where?
Interest ya radio nilishawahi kuwa nayo, lakini ilikuwa inakuja huku inatoka taratibu. Kwa story ninazozisikia, kwa sababu na washikaji wengi wanapiga radio, afu kuna vitu vingine naviona. Ni kazi ambayo inahitaji, inakula muda wako mwingi sana, inahitaji nguvu nyingi na muda. Nafikiri hiyo mimi ilikaa pembeni kidogo.
Yani kwa ufupi FX anachosema anataka kusema ni kwamba hawa jamaa wanaingiza hela kuliko DJ aliyeajiriwa. Si ndio hivyo?
Sure, 100%.
Redioni nafikiri
Yeah.
Yani hiyo ni 100% kabisa.
nafikiri redioni wanaichukulia ile kama tunakupa
Yeah. Mileage.
kwa hiyo hatukupi hela, kwamba tukiwa pale tutakutangaza. Sasa hatuishi hivyo.
Oh yeah.
Yeah.
Nyie mko free, unaweza ukapiga hapa, ukapiga hapa, nini.
Yeah, pia swala la kujifunga ile kwa upande wa entertainment sio zuri, kwa sababu anytime mtu yeyote anakuhitaji.
Yeah. Okay.
Yes.
Na tofauti yake ipi kwenye skills kati ya DJ wa radio na DJ wa club?
Tofauti ni moja kama mbili na pia nafikiri atachangia.
Yeah.
Ipo hivi. DJ wa radio anapokuja club ni kama anakuja kujifunza.
Mgeni kabisa.
Kwa sababu mimi obvious nadili na watu nawaona mbele. Wewe unadili na watu usiowaona. Uko redioni, huwezi ipata.
Reaction huiwezi ipata.
Kwa hiyo hata ma DJ asilimia kubwa, sio wote wanaokuja, ma DJ wa radio wanaoalikwa kwenye venue huwa wanakuja kupuyanga.
Sana.
Sana. Yaani wakubali wakatae.
Kwanza DJ
Wanakuja kuharibu.
Ushazi.
akifika anakuta anakuuliza, "Hey, kaka wewe ndo unafanyaga issue zenu, kwa hiyo hapa nipige nini hapa?"
Ah.
Kwa sababu sasa anakutana na watu 100, 200, 300 ambao yeye akaa ofisini anakutana na watu watatu wanne. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu. Lakini sio wote, wengine wanajua kwa sababu wanatoka, wanarudi, wanatoka, wanarudi. Kama kina Diomi wanatoka sana, wanarudi, wanatoka, wanarudi. Kwa hiyo anaelewa soko la nje, anaelewa na soko la ndani la redio yake.
Yeah.
Yeah.
Lakini kingine ambacho ningependa kujua, ninyi ni ma DJ wa clubs ambazo ni premium kabisa hapa Dar, Kidimbwi, umesema Elements, Tipsy, wapi,
Sure.
Mason,
Maison.
Maison, zote ni club, yes, Havoc na nini.
Havoc, yeah.
Kuna tofauti vile vile kati ya audience ambayo inakuja kwenu na ile labda club iko Kahama, club iko Mwanza, huko wapi nini. Tofauti nini kati ya klabu hizi za mjini za ambazo mnafanya nini? Inabidi uweje yani DJ?
Kujipangilia na jinsi ya kudeal na watu. Kuna venue ambazo sio kila venue unapiga kwanza kwa status yako.
Yeah.
Yes. Kuna ile ushasikiaga ile hawa wa Masaki bwana, watu hawezi.
Yeah.
Yani yes, no, watu wa Masaki wana flavor yao, wana touch zao.
Oh yes, no hao wanaitaga yes no hao. Wana flavor zao.
Ukiwaletea mtu mpya wanamwangalia, da, kwamba leo mmetuvurugia. Yaani wanasikitika kabisa.
I see.
So kuna ile kwamba DJ pia kujiongeza. Ma DJ ni waoga, wakishajua kwamba ni DJ wa Masaki wana ile kwamba da, tumpe heshima yake. No, mimi ni mtu wa kawaida. Kidimbwi ilivyofunguliwa ilikuja ikajaa watu wa Masaki, Tabata, mchanganyikeni. Kwa hiyo sasa ile tupa sisi ma DJ kazi kidogo, kwamba kuna muda inabidi nicheze na watu hawa, kuna muda nihame nicheze na hawa, alafu kuna muda na hawa, alafu kuna muda niwakusanye wote katikati nipige kitu kimoja wajae.
Yeah.
Ni approaching ambayo inachukuaga muda, sio kitu ambacho unaamka tu unafanya.
Okay.
Yes.
Katika hizi clubs za mjini, ipi ngumu sana?
Unazungumzia ugumu wa vipi wa
Kwa maana ya watu wanaokuja na kuwaridhisha watu wa pale.
sasa nikwambie kitu.
Kwa klabu moja au kwa eneo?
Watu wanaoenda Element ndio watu wao wanaenda Mason. Watu wanaenda Element na Mason ndio watu wao unakuta Kidimbwi, unakuta Tipsy. Klabu ambayo kidogo inajitengaga ni Havoc.
Havoc.
Unakutaga Wahindi, wazungu ndo kule kidogo.
Na Wahindi,
Ukienda hizi nyimbo unazopiga Havoc, unazopiga Element au Mason kule unakuwa different kabisa.
kuna muda wanacheza mpaka EDM.
Yeah.
Yeah.
EDM manyimbo yanayoenda fast.
Kabisa.
Ambazo EDM Kidimbwi unaweza ukapiga?
House. Kuna muda wake wote watu tayari vitu viko kichwani sana. Inaitwa ile
Au sometimes unakuta unapiga nyimbo za Kindi ambazo ukizipiga Element watu wanakaa na kuangalia. Come on guy. You DJ uko serious kweli sasa anaanza kutuletea kuchi kuchi tena utai hapa.
yeah, sure.
Ambazo wapi unazipiga hizi?
Hizo unaweza kwenda Havoc ukakuta ukazipiga. Kwa sababu kule kuna Wahindi wengi sana wanajazanaga. Kuna Wahindi wazungu wanakuwa kule.
Okay. Okay. Na kitu gani ambacho kimefanya Kidimbwi iweze kushine hivi?
Kwa upeo wangu mimi nachoona kuna kitu kwa kinafanyikaga Jumapili next door before haijafungwa. Watu wote Dar es Salaam kwa wanaendaga next door. Kwa walikuwa hamna sehemu kwenda Jumapili. Sasa next door ilivyofunguaga watu wakawa wako hai hai tu hawana sehemu kwenda. Kwa ilivyofunguliwa Kidimbwi for the first time, unaenda Jumapili, una enjoy, unakula upepo, unakaa una enjoy muziki, vibe. Watu wakaona sehemu ya kwenda kupumzika Jumapili. Nakumbuka mara ya kwanza niliendaga pale Kidimbwi, tulikuwa tunakaa watu 6, watu 5 na mabosi wa pale Kidimbwi, tunapiga piga story, tunaweka speaker yetu pale tunachomeka.
Kulikuwa kuna kigogo fulani hivi.
Yeye kuna kigogo pale tunakaa.
Hamna watu.
Kuna watu.
Hamna watu.
Hakuna hata viti.
Yes, tunakaa pale hamna hata viti yani. Watu mnakaa pale mnaanza hey. Sasa watu vile unajua da kuna kitu kimoja watu wakishasema ile kwamba bwana kuna sehemu fulani bwana kuna vibe twendeni tukakae. Wakienda kukaa basi wanaitana wanaitana wanaitana, mwisho kumekuwa full, ndo kumikiki na inavyozungumziwa kila siku mpaka bungeni Kidimbwi ishatajwa, mpaka sijui wapi ishatajwa, basi imekiki
Yeah.
Kwa kubwa sana.
sana. Yeah.
Issue nyingine nafikiri ni day party zilikufa Bongo.
Aha.
Nafikiri wao Kidimbwi alikuja na hiyo kwamba Kidimbwi inaanza kuanzia sunset. Kwa ile sasa kuna watu wanakuja kuanzia saa 9, saa 10.
Saa 9 Kidimbwi imeshona.
Yeah, iko open. No, ni mwanzo ilikuwa iko open, lakini tayari ishafunguliwa.
Lakini watu wapo pale.
Lakini mwanzo walikuwa inashona saa 9.
Kwa nashona sana.
Okay.
Watu wanakuwa kuna wale wa saa 9 mpaka saa 10, 11 watawapisha.
Yes.
Kwa watu wanapokezana. Kwa unakuta mpaka saa 6, saa 7 usiku kuna watu wanaingia, watu wanatoka wanaingia.
Wanaingia na kutoka.
Ipo hivyo.
Okay. Okay. Well, kuna Upepo Garden sasa hivi inakuja juu vile vile.
Yeah.
Yeah.
Sawa, yeah.
Si unapiga hapo pia?
Nishapiga sana.
Aha.
Yes.
Okay. Naona nani Nani Samaki
Kalito.
Kalito.
Kalito kafungua nyingine inaitwa Wavuvi.
Inaitwa Wavuvi Camp.
Wavuvi Camp. Yeah.
Ndio napopiga leo hapo.
Ah, ndio kwenda kupiga leo.
Kila Alhamisi napiga pale.
Pakoje venyewe pale?
Pazuri, pana watu wake, ndio maana nakwambia sisi wa Tanzania kukifunguliwa kitu kipya watu wengi wanatamani kwenda kukiona na kuangalia.
Yeah.
So inategemea nawe mwekezaji kitu gani unawapa watu, waendelee kukaa au waondoke.
Sure.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya kuchill kwa sababu kuna bahari pale, kuna sunset unaangalia, kuna vyakula, yani kuna vitu kibao, yani jamaa amejitahidi sana. Yani entertainment iko vizuri kabisa.
Entertainment pia iko vizuri.
Okay.
Vijana tuko pale, yani kama kimfano hivi ameanzisha show yake moja inaitwa Elo Jua. Tunakutana pale saa 11 asubuhi.
Nalipokea jua.
Saa 11
Tunalipokea lile jua linavyokuja, inaitwa Elo Jua.
na watu wapo.
Yeah.
Kaka, tumeifanya moja, watu wamekuja pale hata sasa mpaka wanatoka club wale, ndio wanaenda pale.
Watu wanatoka club saa 11. Mtu alitoka nyumbani saa 6, saa 5 aliingia klabu, akatoka saa 11 akaenda pale, analipokea jua mpaka saa 4, saa 5, saa 6 mchana yuko pale.
Tuko pale.
Hiyo nafikiri haijawahi kufanyika, eh? Ni ya kwanza na imepokelewa vizuri
Haija kufanyika for the first time. Yeah.
Ah.
sana.
Nyingine tunaifanya Jumamosi hapa ya pili.
Inahitaji kuwa creative tu kuweza kudhani
Yeah, yani kufungua sehemu pia njoo na kitu ambacho yes.
kipya. Naambiwa kwamba unapiga Elements we, kwamba Elements ni club inayosifika watu kumalizia pale.
Yeah.
Yaani anazunguka kote alafu wanaenda kuishia pale. Kwa maana na wapi?
Kuna pale alafu kuna kumalizia, yani kuna wanapokezana, kama vile wanapeana watu. Kuna Maison pia.
Ah, okay.
Yes. Sasa Maison pale ndio watu wanatokaga asubuhi saa 1. Sababu Maison kwanza ni ndani, alafu uoni nje, alafu ni dark inside. Jamaa alipiga decoration nyeusi. Kwa hiyo yani ukiwa ndani kule kitakachokutoa ni kuangalia saa. Bwana, kumbe kumekucha, ngoja nisepe.
Okay.
Ukitoka nje unakutana na watu wengine, twendeni kwenye supu, imeisha hiyo.
Sasa unaona Kalito hapo alivyokuwa mjanja, wale tuendelee kwenye supu wale anawachukua wao wote.
Sasa Kalito anawapokea sasa.
Wanaenda wavuvi kule.
Njooni baharini.
Njooni baharini.
By beach.
Pale kuna upepo, mtaogelea, mtakunywa, mtaenjoy.
Yes.
Iko wapi hiyo by the way?
Iko Coco Beach.
Coco Beach kule kule kwenye miogo.
Okay.
Pale pale karibu kwenye miogo pale Coco Beach.
Well. Kitu gani kigumu sana kwenye kazi yenu?
Ugumu.
Oh, yani ukizungumzia ugumu,
Kwa labda kwa mabigina. Ugumu labda na
Nyi hamhisi kama ni kazi tena. Mna have fun tu.
imekuja, kuna sometimes una have fun alafu kuna muda kuna ugumu.
Okay.
Yes, kuna ugumu wa changamoto zipo kila kazi, na changamoto unatokana na watu unaofanya nao kazi kwa siku hiyo. Umeenda venue gani mpya, umekutana na watu gani mpya. Umeenda una expect kitu hicho, unakutana na kitu kingine. Inategemea na watu unaokutana nao ni watu wa aina gani. Lakini mwisho wa siku unakuja unaweka sawa, sababu wewe ndio unakuwa kama controller. Yeah.
Skad, kwako challenges zipi?
Ya ugumu upo, kila sekta ina ugumu yake, au kila kitu unachokifanya na ugumu wake. Kimfano, kukaa kusikiliza, kujua watu sasa hivi wanahitaji kitu gani, wanahitaji nyimbo gani, kuna nyimbo gani ina trend, kuna nyimbo gani mpya, kuna nyimbo gani mimi nikawatambulishie watu before watu hawajakuja kuniambia bwana Effect, kuna nyimbo bwana inaitwa hivi piga. Sasa inakuwa mbaya. DJ ndo anatakiwa, yeye ndio kama dereva. Bwana mimi ngoma imeisikia hii, twende nayo. Kwa hiyo watu ndo wanaipata pale, wanaondoka nayo. Pia ukienda kupiga sehemu labda wewe ni mgeni au sehemu ambayo unaijua, watu wakuzoe na wajue jinsi gani au kitu gani unawapa wafurahi. Ndio ugumu unaopitia nao. Saa mwingine unajua hizo kazi tunafanya watu wamelewa.
Kweli.
Sometimes unapiga sio kama wote unawafurahisha. Mtu mwingine sometimes amekasirika, DJ kwa nini anapiga nyimbo afu mimi sipendi nyimbo, anachukua chupa anakurushia. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo changamoto tunazokutana nazo.
Okay. Well, na tutataka tuingie kwenye topic ambayo ni kubwa kabisa kuhusiana na muziki wa Tanzania na nafasi yake kwenye clubs na nini na lawama ambazo mmekuwa mkipewa na majibu mazuri. Skad, nataka ni utupe experience kidogo ya issue ya Kizz Daniel. Tunafahamu kilichotokea. Ilikuwaje kwanza kama Straight Up Vibes imewaathiri sana hii kitu?
Yeah, ilituathiri sana, sio kidogo, kwa sababu uliona yenyewe ilizungumziwa sana, ilizungumziwa sana tena sana sana.
Yeah.
Lakini ninachoshukuru Mungu, Bosi wetu au kiongozi wetu Sniper Montana alikaa chini na kakaa vizuri na Kiss Daniel, wakaiongea na wakaifanya part 2 yake, na I think sasa hivi Watanzania wamefurahi na wameenjoy.
Nilienda vizuri tu.
Yeah, na kila kitu walichoona kitaka wamekipata.
Okay.
Yes.
Lakini hiyo pia ilionyesha jinsi ambavyo kuandaa events ambavyo sio kazi rahisi, au sio, kwamba lolote linaweza likatokea.
Yeah, kabisa.
Na mimi nilisema kwamba kwa aina ya event ile, kama mtu ni mgeni kwenye industry, ndo yale matukio ambayo unafunga biashara.
Unafunga biashara na unachanganikiwa kabisa.
Yeah.
Na unaweza ukahama hata nchi kabisa.
Unafungwa kamba mikononi. Yeah.
Kweli kabisa.
Lakini unakuta mtu kama Sniper Montana.
Mimi nilipenda composure, alikuwa normal kabisa hata kwenye ile press conference, kama hamna kilichotokea, I see.
Yeah, walikaa wakaongea kikubwa, wakamaliza na kaja jamaa akaja akafanya show nzuri tu.
Yeah.
Show kali na Watanzania wamefurahi na wameenjoy kabisa. Yeah.
Wewe ukuwepo lakini.
Mimi sikuwepo, nilikuwa niko nilisafiri.
Mimi nilikuwepo.
Nilipata feedback, watu walisema, watu waliongea.
Yeah.
Ulikuwepo kwenye ile ya
Ya pili, ya kwanza mimi nilikuwepo, lakini ya pili mimi ndio sikuwepo, nilikuwa nimesafiri kwa sababu nilikuwa naenda Rwanda.
ukwenda Rwanda. Okay.
Jamaa alitisha. Kuna kipande kimoja alichukua point 3 muhimu sana.
Kipi hicho?
Kile kipande cha yeye kupanda stejini na bendera ya Tanzania.
Yes.
Alafu kuifanya hivi kujifunika. Yaani watu walishindwa sasa, huyu ndo alituzingua huyu. Sasa ikabidi sasa yeye nyanyua simu, rekodi kelele.
Hasira zote zikaisha.
Watoto wa kike si unajua tena asia tunaga dogo, tunasamea hapo hapo.
Yeah.
Hey, iliisha hiyo.
Watu walikuwa wanasema
Jamaa naye ni performer mzuri sana.
no, hatari.
Alafu ni issue ni kwamba bendi sasa, bendi watu wote wanajua kupiga vyombo vizuri.
Hata bendi yake hatari.
Mwisho wa siku ikawa kubwa.
Mziki mzuri sana. Watu wakawa wanasema yani ina maana kweli Kiss Daniel hizi nguo ndo ulifanya uahirishe show.
Yeah.
Kilisha kutokea kitu kama hicho before hii.
Kwamba
Msanii Haji alafu kikanuka.
ishatokea. Mimi kipindi naanza kujifunza DJ, tulikuwa tunamwangalia sana, kuna mtu alikuwa anaitwa DJ Venture. Sasa rafiki yangu mmoja alikuwa mtundu sana, tulipata kazi kwenda jeshini kufanyia party, wanajeshi walikuwa wameandaa party yao. Sasa rafiki yangu wanajeshi wakasema tunamtaka nani? Venture. Yule rafiki yangu akajifanya ndio Venture. Akapewa hela nzuri, akapewa 300,000 kipindi hicho nakumbuka, akalipwa hela hapo. Wale wanajeshi wanategemea anakuja mtu anaitwa DJ Venture. Kwenda kule sasa kumbe kuna mwanajeshi mmoja bwana anamjua Venture vizuri kwa sura, akasema huyu sio Venture.
Kwa sura.
Ah kaka, mimi nilitoka Nduki. Mimi na jamaa wangu tulitoka Nduki. Wanajeshi walichokifanya wakazuia ule mziki, wakachukua vitu kibao mpaka tukaenda tukalipaga gharama, na jamaa alipewa adhabu kidogo, ndo tukaondoka, ndo tukarudisha vitu vyetu.
No.
Kwa hizo mimi zishanikuta sana.
Okay.
Yeah, zishanikuta sana.
Oh, interesting.
Lakini ya Kiss Daniel the big kubwa sana.
Ilikuwa kubwa sana ambayo inabidi kwa kweli next time watu wajiandae vizuri.
Yeah. Kabisa.
Okay. Well, kwenye hizi clubs mnazopiga kidimbwi wapi wapi, watu wanasema nyimbo zinazolia ni za nje zaidi. Yo Nigeria mama piano sasa hivi kama ime take over sana, za bongo za kugusa kiduchu. Hebu tuongee hapo, nini hasa sababu ya selection kuwa nyimbo za nje zaidi?
Unaanza au?
Anza. Au nianze?
Anyway, anza.
Okay, I think tunapiga nyimbo za bongo, lakini kuna kama nilivyokuambia, kuna watu wa Masaki ukiwapigia nyimbo za bongo hawakuelewi kabisa DJ. Na kuna watu wa labda tuseme Tabata sijui wapi huko, ukiwapigia nyimbo ambazo unazopiga Masaki hawakuelewi kabisa. Washazoea, wanataka bongo flavor, wanataka hizi nini singeli. Kwa hiyo vitu yani, kwa hiyo DJ huwa ana perform kutokana na sehemu na cloud ambayo ipo. Watu hao wanahitaji nini? Tunaweza kwenda sehemu watu wanatakaga bongo flavor tu. Unaweza kwenda sehemu yani watu wanataka amapiano tu. Kwa hiyo huwezi kucheza bongo flavor pale. Kwa hiyo utaangalia. Kwa hiyo I think sio kwamba tumejiwekea sisi. Ukizungumzia Kidimbu, ukizungumzia Element, ukizungumzia sijui wapi huko bongo flavor zinapigwa, lakini chache ambazo bongo flavor zinazohiti zile kali. Sio kila bongo flavor tuzipigwe sehemu yote. Yeah.
Okay. Hiyo ni sababu moja. FX una zako bila shaka.
Unajua kuna ile unapiga kwenye mshono eh? Yaani unapoumia ndipo unapopigwa. Ndicho kinachotukuta sisi sasa. Wasanii wetu na industry ya bongo imeshindwa kuuza mziki club.
Imeshindwa.
Imeshindwa. Kwenye 100% ina 10% ya kupigwa, na ni wasanii wachache.
I see.
Yaani hiyo kubali wakatae. Wamedili na streaming na ma platform mengine haya huko wamefanikiwa sana.
Kuuza, lakini wameshindwa kuuza club. Wameshindwa kutupa mziki wa club. Yaani wasitoe lawama kwa ma DJ kabisa.
Mziki wanaotoa club.
Nilianza kusema tunapigwa kwenye mshono. Unajua kwa maana gani?
Yeah. Yeah.
Hii kitu wa Nigeria wamefanikiwa. Hii kitu wa South Africa wamefanikiwa. Na nchi zingine wamefanikiwa. Tuliposhindwa sisi wenzetu wamefanikiwa, afu wanapiga huku na huku. Wanadili na streaming alafu wanakuja club. Hawatutolea mziki mzuri hivyo hivyo. Sisi mziki unatoka, sio kwamba hautoki, unatoka, ila sio mziki wa kucheza club. Zinatoka chache sana.
Nyimbo za klabu chache.
Nyingi tunazopiga club sisi za kibongo tuna force.
Mna force. Hazistahili.
Nafikiri unaijua nyimbo, toe mfano wa nyimbo inaitwa Naogopa ya Harmonize na
Yeah, Harmonize na Marioo.
Na Marioo.
Marioo. Sio nyimbo ya club bro.
Ni imelala ile.
Ni nyimbo ya kusikiliza ndani.
Imelala ile, lakini mnaicheza.
Tuna force, tunapiga na wanaimba. Utanilaumu?
Kweli.
Sio tempo ya club.
Lakini mnaiforce tu.
Tuna force na tunapiga. Sio kwamba hatuwapi nafasi, tunawapa, lakini sasa unampa mtu nafasi alafu sasa kuna lawama. Ni nyimbo ambayo unatakiwa upige. Sisi kwa mfano tunapiga sehemu ambazo watu wana buy bottle, wana pop champagne. Pop champagne na nyimbo ya Bongo Flava bro. I say iwe kali sana.
Ah?
Iwe kali sana. Yaani huo umefanya shughuli ngumu sana yani. Zinapigwa lakini kwa uchache.
Lakini ni chache na zingine mnalazimisha.
Tunalazimisha. Especially kwa maeneo aliyosema kama Skadi Masaki ndo kabisa.
Yeah.
Yaani hata mabosi nao pia hawako aware na hiyo kitu.
Bongo Flava
Wanakuambia kabisa hapa Bongo Flava.
Ushai kusikia kitu, ushai kusikia Bongo Flava Night?
hamna.
Hamna eh?
Si kwenye hizo klabu premium sijaisikia.
Nafikiri kuna vitu vinaitwa Afrowave Global nini.
Ama piano night.
Vipo hivyo, Amapiano Night zipo.
Amapiano Night, Niger Night.
Yeah, Bongo Flava night nyumbani hamna.
Yes. Hamna.
Utapiga nyimbo gani watu wa vibe?
Na hizo sehemu yani kwa hizo sehemu unakuta hata tukipiga Bongo Flava utakuta tunapiga leo nyimbo zile za zamani zilizo kiki sana zile.
Ah, old Bongo Flava.
Yeah, old Bongo Flava zile.
Kuna nyimbo mbili ambazo huwezi kuzikwepa.
Yeah, yani utazipiga sana.
Nenda Rudi, ileo ya AY na rafiki zake, alafu kuna Mikasi.
Ni zipi hizo?
Mikasi.
Wewe.
Hizo nyimbo mbili bana,
Ngoma hizo zile. Umezisikia hizo? Sasa hizo ni nyimbo za club hizo.
ukwepi.
Ukwepi hizo kaka. Kwanza hizo ukipiga hizo watu
Hii leo hatari ile beat.
Ileo mpaka kesho.
wananyanyuka. Rafiki ngoma imetolewa leo au jana.
Mpaka leo.
Mpaka leo ni favorite ya watu wote.
Mpaka leo.
Nafikiri mpaka hata watoto wa 2000 ambao hawajui ile mzigo umetoka lini, wanafika klabu na wanaicheza na wanaimba. Mikasi sijui inavaa Nike sijui nini.
Yeah.
Inapigwa vibaya mno. At least kidogo ukisogea mbele kuna nyimbo ya nani Chidi Benz.
Ipi?
Bongo nini?
Bongo Dar es Salaam.
Ile pia.
Bongo Dar es Salaam.
Yeah.
Nayo pia ni favorite ya watu ambao wataimba.
Okay.
Tofauti na hapo tunajitafuta.
Hizi mpya ni ngumu za kuokota.
Mpya ni ngumu za kuokota, otherwise ni hawa wamekopi style ambazo tumekopi kwenye afro na mapiano pia, ambazo pia hata ufanyaji wake ni wa kawaida.
Okay. FX na DJ Scott, naomba muwe wa kweli kabisa hapa leo, kwa sababu kwa experience ambayo mnayo, nyimbo ambazo mnaona watu wana vibe nazo, watu watengeneze nyimbo za aina gani?
Yeah.
Sio kuiga original songs, lakini ziweje? Maana kama ndo hivyo nyimbo chache sana zinaeleweka club. Wafanyeje yani? Mimi alafu wanakuja kweli club kufanya research.
Bongo nilikuwa nakuja huko. Bongo Flava ni nzuri.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii wanasema wanalinda brand, huwa hawatoki, yeye anajitolea nyimbo. Sawa. Alafu kuna wasanii wanatoka. Asilimia ya wasanii wanaotoka ni chache, si ndio? Lakini ndio wanaofaulu. Harmonize anatoka sana. Yaani anakuja kula bata, kutoka na kuondoka ni kitu cha kawaida. Nafikiri huwa akitoka huwa anarudi nyumbani anawaza afanye nini. Marioo Aba. Marioo hatoki sana, Aba anatoka. Na Aba ndo anaisimamia vitu vya Marioo.
Yeah.
Ngoma zake zinaenda. Ipo hivi. Swala lingine ambalo ni la kufanya nafikiri kwa wasanii ambalo ni muhimu sana kwa wao. Nafikiri kila msanii inabidi awe na DJ. Swala ambalo kwa wasanii wa Bongo bado hawajafungua akili kwenye hicho kitu. Unajua kwa maana gani? Msanii akiwa na DJ kwa namna yoyote, kila mtu huwa anampambania mtu wake. Tusidanganyane kwenye hilo. Ni kweli. Kila mtu anampambania mtu wake.
Kuanzia kwenye kuandaa production unapokuwa studio. Sawa? Muamini DJ wako, ongea na DJ wako, ni mziki wa aina gani unahitajika. Ma DJ huwa wanajua hivi vitu. Ma DJ huwa wanasikiliza miziki mingi sana. DJ anajua kwenye tempo hii, mziki wa aina hii, beat hii, hata kama ni bongo flavor, lakini tukisample kwenda huku tutapata kitu ambacho tutapiga. Sasa wasanii wana tabia, wanajitolea nyimbo. Wakishatoa nyimbo wakimaliza, kunipata mimi ni rahisi sana. Effects Skadi na nyimbo yangu. Sawa bro, nitumie nisikilize. Nasikiliza. Huwezi kumwambia nyimbo ni mbaya. Ni ngumu. Ushatoa ile nyimbo, siwezi kuambia ni mbaya. Asante bro, poa. Usiponikuta napiga huwezi kunilaumu. Mimi nitakausha tu. Kwa mara nyingi huwa wanakosea. Yaani kwanza watoe ajira. Natolea mfano mdogo tu wa Jay-Z na Guru. Mambo huwa yanaendaje? Jay-Z afiki studio bila Guru kuwepo. Ni mtu na DJ wake. Anajua kabisa hii ngoma ni ya mtaani, Guru njoo. Hii ngoma ni ya club, Guru njoo. Kazi inaendaje? Hii tunaweza tukaifanya hivi, tuifanye hivi. Tunasikilizana. Kunakuwa na kama chemistry fulani pale. Hiyo inakuwa inasaidia.
Skad.
Na nichangie hapo hapo, so I think so kwamba sio mpaka tu hata DJ wako. Yaani kuna kitu ambacho si Watanzania tumekikosa ma DJ na wasanii, communication.
Hamna mawasiliano mazuri.
Hamna mawasiliano mazuri DJ na wasanii.
Kuna beri hapa.
Kuna wele wasanii wanajiona wako juu, ma DJ nao wanajiona wako juu.
Ukuta.
Kwa hiyo kila mtu anamvimbia mwenzie. Kila mtu anataka amvimbie mwenzie. Kwa hiyo I think cha kwanza kinachotakiwa kwanza tu calm down wote, tukae chini, tuzungumzie Bongo Flava yetu, tuzungumzie mziki wetu, tukae chini tukubaliane, bwana kuna 1 2 3, tufanyeni hivi, tufanyeni hivi, tusupport cha nyumbani. Sio kwamba wasanii hawapo, wasanii wapo wanaimba, na sio kwamba waimbi nyimbo nzuri, wanaimba nyimbo nzuri, lakini sasa ndio sio za kuchezeka club, sio za kubang club. Unakuta mtu tu anaimba mapenzi mapenzi, yeye anajimbia tu mapenzi, analia.
Analia.
Sasa utampigia mtu anakunywa bia kweli? Mzee kumpigia mtu analia? Si ndio wale mtu anachukua chupa anaanza kukurushia tena. Kwa hiyo I think ni kukaa chini kukubaliana na wasanii wetu. Yaani cha msingi ikiondoka kitu kwamba mimi msanii DJ ataniambia nini, mimi DJ msanii ataniambia nini, ndio iko hivyo.
Ndio iko hivyo sasa hivi.
Kwa hiyo hicho kitu inatakiwa kiondoke kwanza.
Na nyinyi sio kwamba kwa sababu nyinyi you make money, mko vizuri, hambabaishwi. Kwa hiyo kama wakileta dharau na nyinyi mnaleta dharau.
Yeah. Yes, tufanyaje?
Dharau ilianzia kwao.
Kwa hiyo akileta dharau, kimfano bro, nikwambie kitu kimoja.
Ilijengwa, tuliikuta.
Yeah.
Mimi nifanya kazi labda kimfano na Fireboy. First time nakutana na Fireboy, mtu wangu ananitambulisha, bwana anaitwa DJ Skadi. Jamaa da, yani the way nilivyokuwa namchukulia, nilimuona sijui alinishobokea mimi mpaka nikashangaa, bwana msanii ndio kweli alinishobokea. Kumbe nikaja kugundua wenzetu wana respect sana wakisikia mtu kama DJ.
Ma DJ, yeah.
Yes. Wanaheshimu.
Sana.
Wanaheshimu au DJ. Yaani mimi siwezi kwenda bila huyu jamaa. Kwa hiyo anakuwa anaheshimu na unamuona kabisa ame calm down, mnaongea like kama washikaji. Kwa hiyo nikajua kumbe sisi tunachomisi wasanii wetu, ukimwambia DJ, DJ mambo, anaendelea mambo yake. Yaani kama ana shughuli na wewe yani. Yaani kama kujua msanii.
Ni wachache sana.
Yani
Wachache.
Mtu kama
wachache sana ambao wanakuja mnakaa mnapiga story, bwana bwana kuna ngoma yangu.
Hey.
Atakutafuta anapokuwa na shida. Ametoa ngoma bwana Effects, na ngoma yangu bwana, chukua hiyo. Bwana nipigie bwana hiyo. Baada hapo mwezi kuonana kama hajatoa ngoma miaka mitatu hamtaonana na mtaongea.
Du.
Kwa hiyo hapo kuna mpasuko kati mmoja mkubwa sana, lazima watu tukam hivi.
Na hiyo nimeisikia kwa ma DJ wengi sana.
Yes, lazima watu.
kwa baadhi ya artist ambao walijua umuhimu wa ma DJ, kuna namna walifanikiwa. Yaani kuna namna yoyote tu walipiga hatua.
Okay.
Diamond sasa hivi hawezi kufanya kitu bila DJ.
Yeah.
Hawezi kufanya. Alivyogundua kwamba hii issue inaenda kuwa serious, ma Afro Nation manini, chukua verse hii. Ni proper DJ huyu hapa, hakuna kitu hajui. Chukua nenda naye.
Kweli.
Sasa kuna hawa wasanii ambao hawana DJ kabisa. Na nashindwa kuelewa hichi kitu. Msanii kuwa na show alafu anafika kwenye show anakutana na DJ ambaye hamjui, hawajawahi kuongea,
Kwambia nipige nyimbo zangu.
Yeah.
hakuna story yoyote behind, sina chemistry yoyote na wewe, alafu DJ anachukua nyimbo anapiga, anafanya naye show. Yani siye kuelewa hivi vitu.
Au sometime unakuta msanii amefika labda kimfano Ameenda kupiga sehemu fulani, anakuta DJ anamwambia, mwambie DJ, anamwambia muda wako wa show ushafika, njoo lete nyimbo zako tukupigie. Anakuambia, mwambie DJ anazo le. Umjui DJ?
Anazo.
Anazo.
Hujui anazo, anazitoa wapi? Ushaye kumpa? Ushaye kumwambia bwana DJ nyimbo zangu hizi? Anajua unafanya nini? Ah, nazo le. Ah, no, hakuna biashara hiyo. Lazima uheshimu kazi kama kazi yako kama anavyokuheshimu.
Yeah, eti anazo.
Narudi pale pale kwenye DJ kuwa na amini kwenye msanii kuwa na DJ. Sometimes mnaweza mkawa mmekaa tu mnapiga story, lakini unajua kabisa nyimbo ya msanii wangu mimi ninayo, naipigaga labda club. Tukienda kwenye show najua nikishusha sauti, nikishusha feda hapa kuna jinsi audience inaimba.
Yeah.
Lakini sasa unakutana na mtu ambaye hamjuani, hamjai kukutana, yeye anakupigia tu mziki. Ma DJ nafikiri wengi ambao hawajijui na hawajielewi, hii nasema hawajielewi, huwa wanapenda kufanya kwa sababu ya ile status. Nilimpigia fulani,
Muziki.
fulani alikuja nilipigia, tuliua apate kiclip cha kupost Insta.
Yeah.
Lakini ile sio nzuri na haitaki, na ndio maana heshima yetu kila siku inazidi kubaki pale pale au kushuka kabisa.
Na huwezi kukuta msanii yani katua leo kampa tu DJ nyimbo, bwana nitapiga hivi na hivi, afu kakuta show imenyama hivi. Lazima utakuta kuna kitu tukimemisi. Lazima. Kaka unamwona,
Wasanii wengi wa nje wanaotua nafikiri huwa wanaingia chimbo kabisa na hao.
yes.
Hata siku mbili ndani, yeah.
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 Kimfano unamuona tuseme mafanikio kama Cristiano Ronaldo. Ronaldo hakai tu. Ronaldo kaka anaamka, wenzako anamkuta uwanjani, anafanya mazoezi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimejificha nyuma, mtu anafanya mazoezi, anafanya kitu ambacho ataenda kuonesha watu uwanjani. Kwa hiyo lazima mfanye mazoezi, mkubaliane, mnajua inatoka hii inatoka hii, haina tena ile wewe vipi mbona umepiga nyimbo hii nimekuta mambo yashapitwa na wakati. Kwa hiyo I think we need to sit down kuongelea hili swala kwamba ma DJ na wasanii kuna kitu hapo kimeachana. Tuje pamoja, tukae chini, tupush muziki wetu wa nyumbani.
Okay.
Tuna wasanii wazuri tu
Nilikuwa na waza kwamba ni sawa kutengeneza mziki kwa kufuata, kwa sababu ukweli ni kwamba wa Nigeria wanatuburuza, na unaona sasa hivi
Sana.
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 niliona ile clip ya Rema anabusiwa na Selena Gomez.
Yes, imetrendi sana.
Nilipost nikasema kwamba yani Rema huyu Rema huyu leo anabusiwa na
Wajuzi juzi huyo.
Wajuzi.
Selena.
Ana hata 5 years kwenye game unajua, yeah.
Unaona? Yes. And we are talking about Selena Gomez, ex wa Justin Bieber.
Justin Bieber, yeah.
Yes.
Msichana hatari kabisa. Unaona?
The Weeknd.
Yes, niko na The Weeknd. Niko nasema hivi kwamba ni sawa msanii akawa anatengeneza ngoma, kwa maana fact kwamba jamaa uko juu kwa kufuata, kwa mfano kama Libuga lile, si ndio?
Yeah.
Ukakaa studio ukasema usiige ile style, lakini ukasema acha nitengeneze ngoma yenye tempo kama ya huyu jamaa ili DJ tu, yani mimi ngoma yangu akicheza kuna namna fulani kuimix na kuwa ni rahisi na ya kwangu.
Issue sio matempo tu.
Ni sawa pia. Ni issue nini zaidi?
Hata maudhui pia.
Hata nini? Mhm.
Hey. Ngoja nikupe mfano wa nyimbo ya DX.
Yeah, Marioo.
Si amapiano ile.
Yeah.
Ameimba nini ndani? Si Bongo Flava. Amegusa engo gani? Watu wanaachana sana, wanaumizana sana.
Yeah.
Ila sikia ni nyimbo ya maumivu, alafu beat imekaa kiclub iende. Kwa hiyo usitutengenezee tempo tu, tuletee pia na maudhui ambayo yanaeleweka.
Yeah.
Yani itakuwa imekaa vizuri nafikiri.
Okay. Maana nyimbo nyingi naona ni basic sana kwamba nakupenda ni hivyo, unaona nyimbo fulani ambazo zina ujumbe wa kawaida.
Naogopa.
Lakini kweli kama ulivyosema DX kidogo iko na utofauti. Kwa hiyo maudhui pia ni muhimu.
Yani dili na sisi.
Dili na watu.
Kwamba hawa ni wabongo. Hii nyimbo na dili na wabongo hawa, lakini kwa muziki wa sehemu nyingine.
Kama Mama Amina ilivyokuwa vile vile. Okay. Okay.
Yeah.
Yaani cha msingi ni kwamba saizi dunia iko kasi sana.
Yeah.
Inakimbia sana. Ukilala tu wiki ndani kuna kitu ushaachwa. Kwa hiyo lazima uendelee speed utoke, usipotoka lazima uwe na mtu wako ambaye anakuambia bwana unajua nje leo kuna mtu amepita anakimbia. Kwa hiyo na kesho ukija unajua pale unatakiwa ukimbie. Yeah.
Kwa sikio lenu ma DJ, hawa Nigeria mziki wao wanatuzidi nini? Mtamu sana naona.
Ni mtamu na ni mtamu kabisa.
Yeah.
Ila wale jamaa kuna kitu wametupita bana. Sisi nafikiri tumestaki kwenye masikio ya watu wachache. Nitamsikia Marioo yule yule, nitamsikia Harmonize, nitamsikia Alikiba, nitamsikia Diamond. Alafu baada hapo kuna kamzunguko kadogo, alafu nitarudi tena kwa wale wale.
Yeah.
Wale jamaa mimi nilifanya research ya wale jamaa West Africa. Piga huwa garagaza kwa mwaka, ndani ya mwaka mmoja Watakutambulishia wasanii watano, wanne, watatu wapya ambao hujawahi kuwasikia.
Alafu noma. Alafu wakali.
Alafu noma. Alafu ukipiga hesabu yako wametoka kwa watu wachache. Mavin, Olamide. Yaani kwa watu wale wale. Sasa hii kitu kwetu hatuna. Tuna sikio moja, yani masikio yote yanastaki kule kule kila siku, tunazunguka afu unachoka unarudi unalala. Utaamka asubuhi fulani katoa album tuisikilize. Itasikilizwa, tunarudi tunachoka. Sikio, sauti ya mtu ni ile ile inazunguka kwenye kichwa chako. Hakuna saundi mpya. Hakuna mtu, yani nafikiri madogo wengi wako wapya, sio kwamba hawapo, ila hawapewi nafasi.
Yeah, kweli.
Yeah.
Hao wako wengi sana.
Yeah. Sasa shida inakuja hapo kusikiliza watu wale wale bro, hata kama ni wewe kila siku unalishwa ugali, lazima uchoke bana.
Wapewi nafasi kabisa.
Kweli.
Yeah.
Kweli.
Kupeana nafasi. Na kingine naweza kusema ili wasanii wenzetu wanashikana.
Sana.
Hawashikani kinafiki.
Sana.
Yaani wanashikana na wanapendana kabisa. Unaona hata kama kuna
Hata kama ni hata kama ni kinafiki wanashikana.
hata kama kuna mkwaruzo fulani ni mkwaruzo wa maendeleo. So ule mkwaruzo ule mpaka unaleta bifu, mimi nikimuona labda effects hapa pita mistaki.
Yeah, okay.
Labda nikuulize swali
Staki, siwezi kubali.
Yeah.
kidogo.
Yeah.
Ushawahi kuona msanii wa Bongo amepata show nje ya nchi akamshika mkono msanii mwenzake akaenda naye?
Hapana, sijaiona.
Hamna hiyo kitu eh. Ni kwa nini O2 Arena Wizkid alipandisha wenzie?
Haipo hiyo. Wengi sana.
Alafu sio kwao kule. Alafu alijaza siku tatu pale, ilipigwa O2 ikawa O3. Unajua kwa nini? Wale jamaa wana hasira, wanataka kupeleka ule muziki mbali. Hiyo hasira si hatuna, yani tupige wagaragaza. Hatuna, tumeridhika.
Afu wenzetu pia wanausomea muziki eh? Wanaingia deep kabisa.
Kwa sababu speaking of hata nini, hata tu technicals, nikisikia wimbo wao ulivyochambuka, vocals, yani mastering ni hatari.
Yes, yes. Yeah, wanasoma.
Sasa brother, sisi unakuta kitu kimoja anafanya producer huyo huyo mmoja. Akagonga beat yeye, kamaliza akapiga kinanda yeye, kamaliza akachukua gitaa tena, gitaa kalipigia kwenye piano, kamaliza akapiga bass hapo hapo, kamaliza mastering kafanya yeye, kila kitu kamaliza, nyimbo inatoka asubuhi. Hiyo nyimbo unataka iishi muda gani?
Haiwezi dumu kwa sababu ina kasoro.
Sio, unanielewa? Yani Wizkid huwa nafikiri Wizkid huwa anaspendi sana hela nyingi kwenye audio kuliko video.
Ni kweli.
Na ikitokea tu kila mtu umemlipa,
Wale legendary beats sijui wanawalipa kiasi gani ndio walitengeneza nani,
nini Lagos,
inaitwaje ngoma yake juzi
ngoma moja au album nzima ile
ile aliyofanya na Tems inaitwaje? The hit song lile. Ngoma ya Wizkid ile.
SS.
Essence, yes.
Essence ndio aliotengeneza Ojuelegba nini?
Yeah. Ojuelegba.
Ojuelegba. Yeah, Legendary Beats wako UK.
Essence ilitoka afu hakuna mtu alikuwa na shughuli nayo. Hata yeye mwenyewe nafikiri hakuwa na shughuli nayo.
Essence alikuwa anaichukulia poa.
Hakuna mtu alikuwa na shughuli na ile nyimbo.
Mzee ilikuwa
Lakini ngoma imeenda.
Imetoka, yani imeenda yenyewe, hakuna mtu ameisukuma, imeenda yenyewe.
ibukia. Yeah.
Mziki mzuri haujifichagi.
Muziki unaenda. So unaona mfano sasa hivi jinsi watu wanavyopenda na kupenda ya bwana J Melody.
J Melody
Yes.
Ile
nayo pia nafikiri dogo hakuna nguvu yote ametumia.
amna inaenda yenyewe.
Imeenda yeye afu wanaimba mtihani.
Kwa hiyo ni kukaa kucreate kitu kizuri.
Sasa iko hivi, nyimbo kama ile club uikwepi.
Haikwepeki ile.
Yaani usipopiga kwanza unaangalia.
Asipopiga huyu leo.
Bana hajapige ngoma hiyo.
Usipopiga yule bwana bro una bifu ni na mshikaji.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa nataka mniambie ili watu wajue kabisa. Umeshanitajia nyimbo mbili old school zinazofanya vizuri hii leo pamoja na ipi nyingine?
Mikasi.
Mikasi ya marehemu Ngwea. Leo hii ngoma gani zinazofanya vizuri club? Hebu tuambieni hapo ili tujue ukweli, black and white. Tupe list.
Nikupe top 10.
Ehe.
Tunakuja kwenye Marioo huyo huyo na nani? Na Harmonize,
Na Harmonize naogopa.
Harmonize naogopa.
naogopa. Hiyo naogopa kuna sana
Inafanya vizuri ile.
Sana.
sana. Yaani watu wanaimba word to word.
Yaani usipopiga ile utafuatwa.
Ipo hiyo. Kuna DX, Marioo huyo huyo. Marioo anaongoza nafikiri kwa kuingiza nyimbo club.
I say.
Anajipambania huko. Kuna Marioo huyo tena, Mi Amor. Na ni low tempo.
Mpaka leo inafanya vizuri. Yeah.
Alafu kuna Mabantu, nyimbo moja inaitwa Star. Kuna hiyo J Melody nakupenda, naye pia imeingia. Kuna Diamond naye pia ameingiza nyimbo kwa ile fine nayo pia inapigwa ile.
Fine inapigwa ya ile benga ile.
Ile benga. Kuna Alikiba Ni Teke. Ni Teke.
Aniteke na wale watoto wa South wale black.
Ni Teke imeeleweka ile.
Teke sana.
Sana, yani sana.
Teke inaimbwa vile, oh la la, imepita sana inaimbwa ile. Mwingine ni Young Lunya, ameanza kuja club.
Young Lunya.
Ameanza kuja club hip hop lakini kigumu.
Hii ngoma yake mpya hii inafanya.
Kichwa kina vitu vingi, inapigwa
Inapigwa ile. Ile si drill ile.
Sana, inapendwa sana, yeah.
inapigwa, watu pia wameipenda ile ngoma.
Okay.
Alafu kuna Zuchu Fire.
Fire inapigwa ile.
Fire nao pia inafanya vizuri club.
Okay. Da, hizo tu. Mzee.
Kuna nipo nyonyo nipo titi,
Ya yule dada eh? Yeah, nayo inapendwa sana
Ya
Sarafina.
yeah,
Sarafina.
Sarafina sasa huko nako tuna ni benga.
Sarafina. Inapendwa sana pia club. Nipo nyono, nipo.
Ni benga.
Watu wanapenda sana kile kiitikio kile.
Oh.
Nini nini, yeah, napendwa sana. Sometimes mijuzi nimekaa nyumbani, mtoto wangu mmoja hivi katoka shule wa kike ana miaka 6 na nasikia na nipo nyonyo. Nikastuka. Mimi nilikuwa sijuagi ile nyimbo ile. Nikamuuliza mamake, wewe unaimba nini? Akaniambia kuna nyimbo ya dada mmoja inaitwa Sarafina. Ndio nikaanza kuifuatilia.
Hiyo nayo pia inafanya vizuri club hiyo.
Inafanya vizuri, inapendwa sana.
Inapigwa. Alafu kuna Baddest. Baddest anaingiza nyimbo club.
Ye yeah, Baddest naye anaingia.
Bado
Baddest bwana. Kuja kuulizia story ya Baddest, huyo jamaa alikuwa DJ bwana.
Acha bwana.
Alikuwa DJ.
Go anajua kucheza na watu wa club. Alikuwa DJ. Ukiangalia mangoma ya Baddest yote ni ya club.
Yanafanya vizuri club.
Yaani hatoagi ngoma ya sijui hivi kunywea, hakuna.
Nimeona kama ngoma mpya ya nani ya no sorry ya Jux Kiss.
Ni benga sagodi.
Yeah.
Now inaenda.
Inaenda ile. Si amapiano ile.
Yeah, mapiano inaenda fulani hivi.
Amapiano.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo nyinyi siri mnaijua nyinyi. Mnatamani hata mwe mna text muambieni, lakini ndio hivyo sasa.
Nicho kukaa, yani ule mpasuko nilikwambia kuna mpasuko kati ya wasanii na ma DJ.
Yeah.
Kuna mpasuko hapa katikati. Lazima tuufunike ule mpasuko, tukae chini tuongee.
Alafu nafikiri kuna kaunafiki tu.
Kuna kama unafiki fulani.
Mbona kuna wasanii wengine wanaingiza ngoma club vizuri tu. Kwa mfano ngoja tu wa kweli.
Yeah.
Mfano kama Marioo. Ushawahi kumuona Marioo anafanya mapiano na Mbongo, producer wa Bongo?
Hapana.
Kwa nini?
Sound ya bongo na sound ya wenyewe ni two different, vitu
Si ni
Umeona sasa?
tofauti.
muziki wao?
Yeah, ni muziki wao wanaojua.
Umeona?
Kwa hiyo mbongo akija kufanya ataufanya, lakini hawezi kufanya vile 100%.
Yeah.
Na hauna muda wake, unaisha.
Au na muda wake. Yeah, unaisha. Ndio maana unasikia msanii fulani katoa nyimbo imeiti wiki moja tu imeshakufa. Au mbona jamaa ngoma ilikuwa kali wiki moja tu imepotea. Kwa hiyo
Kuna Whozu pia naye kafanya na Estukize, sijui nikoje.
yes.
Na yenyewe naenda.
Iko vizuri sana. Sio naenda imeshaenda iko vizuri.
Naenda.
Yeah, inafanya
Inafanya vizuri.
Iko huko.
vizuri sana. Yeah.
Kuna ni wahi kupata exclusive.
Kuna ngoma pia nimesikia ya Marioo na Ommy Dimpoz pia.
Yeah, imetoka.
Haijatoka bado. Ipo kapuni. Sema ikitoka hiyo.
Na mimi nilikuwa nitakwambiaje? Omi alinisikilizisha albamu yake.
We, noma, noma.
Nikaisikiliza. Lakini producer ni nani? Wa nje.
Ni wa nje. Amepigwa Musa Kiss.
Yeah, Musa Keys. Na aka yes.
Alafu Louis pia naye. Tumemsahau Louis naye yuko vizuri.
Louis pia anafanya vizuri.
Vibaya mno. Club ana yuko vizuri club.
Louis iko vizuri.
Okay. So speaking of hiyo, Omi akawa ananiambiaje? Kwa sababu amapiano zake zina sound tofauti kabisa.
Kabisa, yeah.
Akawa anasema, mzee, ukitaka kufanya mapiano, fanya na wenye mziki wao.
Sure, 100% bro.
Exactly kabisa.
Producer wa bongo wanasema hizi zetu ni za zamani. Yani ni amapiano ya zamani ile ya kupiga dun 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 dun, zile bass.
Ishapita na wakati shama.
Amapiano ina matabaka
Imesha change.
Isha change.
yake.
Imesha change.
Yaani washatoka ule mfumo kwa mfumo mwingine. Wewe
Ehe.
Kabisa.
uko pale pale wenzako washama.
Unaona, kwa hiyo sasa zinakuwa hata ndio maana hazipati nafasi kwao.
Na haziendi mahali, ni kweli.
Kwa hiyo ukitaka kufanya amapiano nzuri ni bora ujichange ufanye na producer Msouth kabisa.
Kimfano hivi bro, ukimwambia mtu wa South atengeneze Bongo Flava, atatengeneza lakini haitaenda kokote.
Ni yale yale.
Hawezi, hazijui basic.
Ni yale yale. Kwa hiyo lazima mpate mtu wa producer wa Tanzania atengeneze Bongo Flava anayejua vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo na sisi tukitaka tutengeneze mapiano, lazima upate mtu wa nje, wa kule, kubali.
Wakule kubali tu hilo, hakuna namna.
Fanya gharama yani
Alafu nafikiri nao pia ni kuvimba tu. Klabu zinashusha sana wasanii wa hapa, ni kitendo cha kulink tu kukutana.
Yeah, wa South Africa. Hivi Uncle Waffles ashakuja?
mara nyingi sana.
Yes.
Ah.
Mara 4 sijui mara 5 ameshakuja.
Mara mbili tatu hivi kitu kama hicho.
2 3 ameshakuja sana.
Okay. Speak.
Yule naye ameanza kutoa nyimbo zake.
Yeah, kama Tanzania ile.
Yes.
EP Tanzania anafanya vizuri.
Yeah. Si alijua la Tanzania sasa hivi kuna kiki ya mapiano. Kwa hiyo acha niende nayo.
Sio kiki tu, alijua hela zake ziko wapi. Nafikiri hajalipwa hela nyingi sehemu alizofanya kazi kama Tanzania.
Ah.
Tanzania imemlipa hela nzuri sana.
Okay.
Wasanii wengi wanafanya nafikiri sasa hivi wengi wanaofanya mapiano dream yao ni kuja hapa.
Kuja Tanzania, soko zuri zaidi.
Kuna soko lao, kuna hela zao, naweza kukwambia. Hii kitu nafikiri wewe anaimind, haipendi.
Yes.
Shaka anayepiga naye story sana.
Nilimsikiaga siku moja ananiambia.
Watu South Africans wanakuja kuchukua hela sana Tanzania sasa hivi.
Sana sana. Kuna hela zao kweli, kwa sababu ndo wao ambao wanapiga kwenye mshono, wamejua tunamisi nini club.
Lakini ukienda mbele, ukirudi nyuma, kimfano kama mimi sasa hivi DJ Skadi, I'm tired bro kusikiza mapiano.
Yeah. You're tired kabisa.
Tired, lakini sina option.
Sababu unaowapigia inabidi.
Sina kitu. Yes. Yes, hamna kitu. Yani Tanzania hatuna kitu, yani hakuna, lazima tufanye kitu.
Wanahitaji.
Oh, I see.
Mimi kama DJ nishachoka kusikiza mapiano.
Mnapiga kinyongo.
Tuna
Kwa kinyonge, kwa kinyongo.
Kwa kinyongwa napiga tu mradi na mimi nipate maisha, maisha yaendelee. You know. So yeah.
Ule uzalendo unawasuteni, eh?
Kuna namna. Ila
Kuna namna watusuta sasa.
Yeah.
nahisi tukipata saundi nzuri kali ambayo itapokelewa tena hii, nafikiri itapigwa sana.
Tukipata sound nzuri ambayo imetulia.
Eti, eh?
Sure kabisa.
Yani tuame tuko kwenye unyonge, tumekaa kinyonge sana.
Yeah. Ah, tunaburuza sana.
Sana.
Yani kwa sababu ukienda Nigeria ama ukienda South Africa, muziki wao unachezwa kila sehemu, kwamba watu wa hali ya juu, watu wa hali ya chini, watu wa hali ya kawaida.
Yaani mpaka Ghana. Sure.
Huku iko hivi, Bongo Flava kuna matabaka ama kuna watu ambao ukisikiliza muziki wa Bongo Flava ni kama ushamba. Yaani mtu hawezi kuwa hata na nyimbo za Bongo Flava kwenye simu.
Kwa
Nadhani tukiweza kufanikiwa kuondoa hiyo, ukienda Mambagala huko wapi wana vibe na hizi nyimbo.
hicho kitu.
Sana sana.
Lakini haipendezi kwamba ile sehemu ambayo ni ya juu ya kishua isiwe inapenda kusikiliza.
Kimfano, muziki wa Singeli, bonge moja la sound ingekuwa ndio sound yetu sisi ingetisha sana, lakini kuna tabaka fulani limewekwa kwenye ule Singeli kwamba muziki wa Singeli ni watu wa chini sana huko.
Yeah. Yeah. Mhm. Yeah. Hali ya chini.
Lakini haiko hivyo.
Hivi hii tabaka nani kalieka?
Zuchu nilionaga hao wenyewe wasanii wanajiwekea bwana ilipoanzia huko na wanajiwekea wenyewe.
Ama ilikuanzia.
Kimfano Zuchu niliona alitoa ngoma moja ya Singeli, ameshoot video kali, video nzuri ambao mtu yani unaonekana kabisa muziki so Uswahilini.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo tukikaa chini na tukaongea na tukafanya vitu vinaweza vikaenda.
Kuna DJ mmoja, DJ someone nje.
Yeah. Anapiga wapi? Australia sijui.
Yes, anapigaga
Yes. Unajua kwa nini inachezwa ile?
yeah.
Singeli na tempo za house music.
Yes. Wazungu wana vibe Singeli.
Kwa hiyo mzungu ana step.
Vibe zao
Mzungu ana step ya kucheza.
Yes.
Ni kurukaruka. Singeli iko hivyo.
kurukaruka. Sasa tungikomaa mule
Yeah.
tungekuwa na sound yetu sasa.
Yaani hata akitokea msanii wa Singeli akatoa pale Australia akafanya show, bro anajaza.
Yeah. Sasa cha mwisho kumalizia. Naona ma DJ wa kike wanakuja juu sasa hivi. Hata hapa Tanzania kina Jazzy, kina nani.
Yes.
Eh?
Naona wako wengi hawajasikika tu, lakini
Yeah. Sasa warembo warembo wale wanapata hela sana sasa hivi.
sure.
Ukiwa DJ afu kwa mrembo, mtu kama nilikuwa nawaza, nasema msichana kama nani Nai Huda kwa mfano angekuwa DJ vipi? Si angepata hela?
Angepata hela nyingi sana.
Angejifunza labda akawa DJ, kwa sababu unajua kuna something about beauty na udj kwa wanawake.
Angejifunza pata.
Kwa mfano South Africa kuna ma DJ wazuri sana wa kike.
Alafu wakosagi kazi wa.
Hawakosi kazi. I think badala ya wasanii ambao hawana talent ya kuimba kuhangaika na muziki, wajifunze matuntable.
Kabisa.
Kuna mrembo mmoja alikuwa Video Vixen anapiga EFM sasa hivi.
Ndio, yes, anaitwa Angel, DJ Angel.
Angel. Yes.
Yes.
Yeah, na nimependa sana ile.
Tena mimi tulikuwa siku moja tulikuwa tunatoka Arusha, tulikuwa kwenye show, yeye kaja kuangalia show yetu tulienda kufanya na vocalist.
Ah.
Akaniambia Skadi, mimi nataka niwe DJ. Nikamwambia wewe DJ uko serious au unataka tu kwa sababu unaona DJ watu kama wanamshobokea nini? Akaniambia kaka, kweli mimi nataka niwe DJ. Kweli nakuja kumuona bonge la DJ, kashakuwa bonge la yes.
Sasa hivi si unaona yuko redioni.
Majay kamchukua kaka pale, alikuwa anafanyishwa mazoezi na jamaa mmoja anaitwa Skiti. Sasa hivi yuko DJ mzuri.
Ah. Yeah.
Yeah.
Na atapata hela sana.
Nafikiri sijui ni wapi huwa wanakwama, kwa sababu huwa wanakuja na kupotea.
Yeah.
Sijui ni sehemu.
Kuna wengi sana ambao wameshajitokeza, eh?
Wanakuja wanakwama, wanakuja afu wanapotea.
I think kukwama kwao mimi naweza kusema ni, unajua sema DJ pia tunavimbiana sana.
Sijui ni wapi wanakosea.
Yeah.
Kwa hiyo ma DJ wa kike kupata mtu akamshika mkono, unajua yule ni wa kike tu. Inajulikana hii kazi ya DJ bwana ni ya watoto wa kiume tu. Kwa hiyo wa kike hawawezi. Kwa hiyo sisi wenyewe ma DJ, ukiona mtoto wa kike ana idea au anataka kujifunza, mshike mkono, mnyanyue, tupeane support.
Kweli, wapeane support bana. Yeah.
Usimwache tu unaenda pale labda kaja wewe Nishai kuonaga hiyo siku moja kwenye show, tumeenda kupiga show na DJ mmoja wa kike. Jamaa kafunga turntable, kafunga mashine, alipomaliza akashuka kwa sababu kuna DJ mwingine anapanda wa kike. No, make sure kila kitu kimekaa sawa. Yule ni mtoto wa kike, kuna vitu vingi havijui.
Yeah. Msupport.
Anataka kujua kutoka kwako.
Yeah.
Kwa hiyo kaa pale muoneshe una tatizo gani, uko sawa, yeye niko sawa, ndio ushuke. Sio shuke tu muharibie show, yeye aonekane kama kafanya kitu kibovu.
Unamwachia.
Kwa hiyo sisi wenyewe ma DJ kwanza tushikane, alafu mtu kama wewe ukimuona mshike. Yaani nahisi tutakuwa sana haraka, ni kwa spidi kubwa sana.
Yeah. Okay. Oh yeah. Shout out sana kwa female DJs wote mlioko huko au vipi?
Sure. Sure.
Guys, asanteni sana kwa kutufungua macho. Tolea tongo tongo hapa.
Thank you so much. Yes.
Shukrani sana.
Naweza kuwa tunafikiri kwamba mziki tunaosikia kwenye vibanda, tunajua mziki wetu basi noma, kumbe kuna vitu vingi sana vina miss. Na mmekuwa wa kweli.
Sure.
Sure.
Yeah.
Kwa hiyo werevu wataelewa, na hizi clip tutazishare huko ziwafikie. Ukweli utauma sana, lakini ndo hakuna namna, tuambiane tuweze kwenda mbele zaidi. Cha mwisho, kila mmoja mmoja anaweza kumalizia na lolote.
Kabisa kabisa. Cha mwisho ni kukaza tu. Kama kuna mahali pa kusaidiana, kueleweshana, kupeana sapoti, tunapeana support na ushauri pia tunatoa.
Okay.
Tukiitwa ma studio kuna wasanii bwana, kuna 1 2 3 tunafanyaje? Tunafikaga sometimes tunafika, na wakituita pia tutasupports.
Okay.
Yeah, ipo hiyo.
DFX Instagram wanakupataje?
Ni DJ underscore E F F E X Y, DJ FX. Naitumia kila mahali hiyo, Twitter, wapi, kila mahali.
Oh. Okay.
Yeah.
Skadi, cha mwisho na utuambie pia unapatikana vipi?
Kwanza mimi naweza kusema sasa hivi unajua kwamba muziki umerudi Afrika. This is ni muda wetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo tushikane, tufanye kitu ambacho kinaeleweka. Anytime msanii kwa mtu yote, ukitaka comment yote kuhusu, yani kuhusu chochote, yani nipigie au nicheki au yani tusiwe tuna matabaka fulani. Tukae chini tufanye kazi, kazi iende. Sasa hizi ni muda wetu. Kwa hiyo tupige kazi.
Yeah.
Yeah, kwa upendo. Ukifanikiwa wewe, nimefanikiwa mimi. Ukifanikiwa hata kwenda kutangaza Tanzania, hii kazi bwana nilifanyaga na mtu fulani, sio mpaka na mimi nionekane, lakini tumeenda wote. Yeah. Instagram natumia DJ Skadi. YouTube niko DJ Skadi, Twitter ya Kiswahili D J D J S K A D I mwisho.
Inakuwa S Skadi kabisa.
Yes, Skadi ya Kiswahili ya.
Okay.
Yes.
Fanya hivyo guys, asanteni sana FX pamoja na Skadi.
Thank you.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker.
Shukrani pia.
Bila shaka umejifunza mengi sana kuhusiana na industry hii ya nightlife pamoja na muziki wetu. Hadi wakati mwingine tena, kwaheri.